Kwa kuwa hali ya maambukizi ya ugonjwa wa Uviko 19 yanaendelea kupungua duniani na hapa nchini, serikali inaondoa ulazima wa kuvaa barakoa. Kwa hiyo tunatamka rasmi, hakuna ulazima wa kuvaa barakoa isipokuwa pale inapobidi. Na hapa nitatoa mfano wa maeneo makubwa mawili. Kwa mfano, mtu una mafua au una magonjwa ya mfumo wa njia ya hewa, ili kuwakinga wenzako, vaa barakoa. Kwa hiyo pia tuendeleze huo utamaduni. Ukienda Japani walikuwa wanavaa barakoa hata kabla ya Uviko 19, ndio maana hawakupigwa sana. Kwa hiyo tuendelee, na niombe wananchi tusimshangae mwenzetu amekuja tumemwona amevaa barakoa kwa sababu ana mafua. Badala ya kupiga chafu unaanza kuwa. Kwa hilo tutalihimiza umuhimu wa kuvaa barakoa pale inapobidi, kama mtu ana mafua au ana magonjwa mengine ya mfumo wa njia ya hewa. Lakini tutaendelea pia kuhimiza kanuni za usafi binafsi. Unapopiga chafya tumia hivi, sio unapiga chafya makamasi mate yote yanawarukia wengine. Kwa hiyo tutajikita kwenye masuala ya usafi binafsi, personal hygiene. Hilo pia tutalisisitiza. Lakini kwenye barakoa, kwa mfano tuko katika kikao cha ndani tumesongamana sana. Wewe ukiona uko labda una magonjwa ya sio ya kuambukiza, umri wako ni mzee, ukijikinga pia, yani ni wewe mwenyewe sasa, iwe ni wewe mwenyewe kwa ajili ya kujikinga, kwa sababu hapa tuko wazi, hatujui nani amechanja nani hajachanja. Kwa hiyo pia suala la barakoa tutalichukulia kama ni utamaduni wa kuwakinga, wa kujikinga sisi wenyewe, hususan wazee, watu wenye magonjwa sugu na ambao hawajapata chanjo kamili. Kwa hiyo sasa hivi ruksa kutovaa barakoa, lakini pale itakapohitajika. Kwa mfano ukisafiri baadhi ya airport bado wanataka kuvaliwe barakoa. Kwa hili nimeona ni jambo ambalo tunalitolea ufafanuzi, na tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutuvumilia, kwa sababu pia tulikuwa tunataka kufanya uchambuzi zaidi na kujiridhisha. Kwa hiyo tunamshukuru Rais kwamba leo tumeweza kukamilisha kazi ya uchambuzi.